Muundo wa muungano bado mimi kama mwana CCM niko kwenye ile sera ya CCM ya serikali mbili, sigeuki. Na hiyo wakati tuko kwenye bunge la katiba nilishikilia msimamo huo, na mpaka leo nashikilia msimamo huo, muundo wa serikali mbili, muungano wetu wa muundo wa serikali mbili. Hilo moja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko Ikulu bara, na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko Ikulu Zanzibar. Sasa ya tatu itakaa wapi? Na kiongozi wake nani? Au kiongozi wake Rais Samia?
Kwa hiyo hapo ndio ugumu unapokuja.
Hapo ndipo ugumu unapokuja. Kwa sababu serikali tatu ya tatu inabidi ichangiwe. Serikali ya tatu hii itabidi ichangiwe. Hiyo pande mmoja kushindwa kuchangia. Lakini sasa hizi kelele za katiba mpya, katiba mpya, nafikiri ni Dr. Samia alizungumza. Hizi katiba ingawa tunazipigia kelele sana, wananchi wanajua maana katiba? Au lazima tutoe elimu maalum kwa wananchi wajue katiba ni nini? Wasifikiri katiba ni kitabu tu hivi basi, kama kitabu cha Esopo. Maana kitabu cha Esopo hadithi tunasoma kesha basi. Lakini hii katiba yenyewe wananchi wanaijua? Au viongozi tu peke yao? Lazima tuwaelimishe na wananchi waijue katiba. Ingawa kweli tumejitahidi sana kwenye bunge la katiba kutengeneza draft ile ndio kwa sasa hivi katiba pendekezwa ipo. Je, wanasema hivi wanaanza upya, waianze upya? Yaani ile effort zote za mheshimiwa nani ile
Warioba.
Warioba, basi effort zote za bunge la katiba ambao mwenyekiti alikuwa Mama Samia, je, hazifai? Tuanze upya? Wajadili wenyewe. Kwa sababu bunge la katiba lilikuja mpaka likapata katiba pendekezwa. Sasa ile katiba pendekezwa ilikuwa iende kwa wananchi tu ile kupigwa kura, kwamba wanaikubali wanaikataa. Lakini utapelekaje sasa kitu kwa argument ya Mama Samia kwa wananchi wakati kitu chenyewe hakijui? Wanasikia tu bunge la katiba kelele, sijui kwa hiki kwa hiki, wengine wanasema serikali tatu, wengine wanasema serikali mbili, wengine serikali moja, wengine nani serikali ya mkataba. Lakini sasa wananchi wajue, waifahamu katiba. Sasa unawapelekea kitu apige kura hawajui. Kwa hivyo mimi naungana na Mama Samia kwamba kweli wananchi wanahitaji kuelimishwa. Hata huko katika uongozi wetu sisi wengine hatuijui sana sasa katiba. Utajua vifungu vingine vinavyokuhusu tu labda.
Navyofanyia kazi.
Vya kufanya kazi. Lakini katiba, hasa katiba, kuna baadhi hata viongozi hawajui. Sasa nafikiri kuwa itakuwa vizuri kweli kama wananchi wataelimishwa katiba hiyo. Kifungu kifungu maana yake nini?